Mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tandao Robert Wanyonyi aliongoza hafla ya kuwashukuru na kuwatunuku waliobahatika na kuibuka washindi wa Tatua Tatu katika makao makuu ya runinga hiyo mjini Bungoma. Zawadi mbalimbali zilipeanwa kwa washindi hao huku kila mshindi akipokezwa zawadi tofauti na ya mwingine. Hapo washindi hao walielezea safari ya kuwa washindi.
System. Bwana Joseph Otieno Maloa kutoka Siaya amepokea home theater system. Halafu kuna mama Dorcas Wanjala kutoka Kitale kule Trans Nzoia County amepokea solar panel na vile vile betri ya solar ambaye sasa giza kwake ni goodbye.
Joseph Otieno kwa jina la kitani Jos Commander kutoka katika kaunti ya Siaya hakuficha furaha yake baada ya kutunukiwa home theater system inayogharimu shilingi 26,995. Jos Commander aliongea kwa lugha ya Kidhaluo maarufu Kijaluo ili kuwarai wakazi wa Nyanza kushiriki katika mchezo huo wa Tatua Tatu.
Kwa majina ninaitwa Joseph Otieno kutoka Siaya County. Najisikia vizuri sana kushinda na Tatua Tatu. Leo hii nimekuja kuchukua zawadi yangu aina home theater system. Nimefurahi sana. Nilishiriki kwa kucheza na nilienda kwa M-Pesa nikaweka paybill number 150 150, nikachagua nambari zangu tatu za ushindi, nikaweka Tandao. Baadaye nilipigiwa simu ya kwamba nimeingia kwa draw na nikajichagulia namba. Nilichukua nambari 2, baadaye wakafungua wakapata nimejishindia home theater. Naombea hii mchezo ni ya ukweli na wazidi kushiriki ili washinde kama pia mimi nilishinda.
Kwa mara ya kwanza Dorcas Oyela, mkazi wa Kitale kaunti ya Trans Nzoia, alieleza jinsi mchezo huo umebadilisha maisha yake. Hili ni baada ya kushinda sola ambayo hutumia miale ya jua kutengeza umeme. Oyela anasema sasa giza litaisha nyumbani kwake ikizingatiwa eneo analotoka halina umeme.
Majina yangu ni naitwa Dorcas Oyela Wanjala. Nimekuwa nikitatua hii mambo na Tatua Tatu. Kwa hivyo kuna siku nilitatua na shilingi 10, alafu nikachagua box namba 4, na nilipochagua box namba 4 nikapigiwa simu ya kwamba mimi ni mshindi wa solar panel. Kwa hivyo nilifurahi sana wakati niliambiwa hivyo, na mimi napenda kuhimiza wengine, wamama wengine kama mimi, wacheze hii mchezo ya Tatua Tatu. Ni mchezo mzuri na ni ukweli, unashinda, na ukishinda unapewa. Kwa hivyo mchezo wa Tatua Tatu ni mzuri.
Kati ya washindi walioshinda zawadi na Tatua Tatu, washindi wawili walifeli kufika kuchukua zawadi zao. Wilfred Korir, mshindi wa shilingi 75,000, ni mkazi wa Webuye kaunti ya Bungoma. Francis Odhiambo, mshindi wa gesi ya shilingi 30,000, ni mkazi wa kaunti ya Kisumu.
Natarajia mchezo hata leo bado nacheza, hata wa saizi nacheza na bado nashiriki, na ndoto yangu kuu ni kuwe mshindi wa milioni 10.
Mkurugenzi wa runinga ya Tandao Robert Wanyonyi aliwataka watazamaji kushiriki mchezo wa Tatua Tatu na kuahidi bado wana nafasi ya kuibuka washindi. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, runinga ya Tandao.